Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona unagombana na watu?
Mke wangu, huu kweli mwezi mtukufu, lakini unajua kuna watu wengine wanaudhi sana.
Ehe, kwa nini tena? Nini shida?
Nilimpa fundi friji ile, lakini mpaka leo bado ni bovu na pesa yangu amekula.
Bovu? Ina maana ile friji bado haijawa sawa?
Ina maana hivyo amka asubuhi aliangalia?
Sijafungua mimi.
Ah, basi ni bovu.
Basi mume wangu, kumbuka kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, hutakiwi kugombana na watu hivyo. Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu? Alafu sikiliza, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu isitoshe japokuwa huu mwezi.
Shoga yangu anamba huyu. Unapakaga mafuta kweli?
Napakaga, si unajua hali ngumu.
Hali ngumu vipi? Una bwana.
Mwenzangu mafuta hata hajamkolea kichwani.
Shoga zangu, naona mpo wenyewe mnasukana.
Tupo karibu.
Shoga, leo nimekuja kwenu mguu wenu. Nikae niwape story vizuri.
Niambie.
Shoga zangu, nina ubuyu. Ubuyu nimeshindwa kulala nao jana, nimeona nije niwaambie.
Ehe, ubuyu gani tena jamani?
Yule ustazi wenu mnamuita nani? Ustazi Malango, yule si mnamjua yule?
Ehe, amefanya nini tena?
Yule ustazi wenu yule ambao mnapeleka watoto wenu sijui madrasa sijui wapi. Niwaambie jana nimeenda kuoga shoga, ninatoka nakutana naye mlangoni ananichungulia.
We, ustazi huyu huyo Malango.
Ustazi huyo mnamjua nyie, mnapeleka watoto wenu madrasa kwenda kuwafundisha. Kaja chooni nilikuwa naoga. Natoka nakuta mtu.
Maana kwa ulichonifanyia siku ile siwezi amini. Maana kwa sisi Waislamu Mwenyezi Mungu hapendi.
Shoga zangu, nina ubuyu. Ubuyu nimeshindwa kulala nao jana, nimeona nije niwaambie.
Leo kitu hakifanyi kazi, nitakuelewaje?
Ha? Je, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unakaa kuchungulia watu vyooni, una akili kweli wewe?
Tumesikia siku hizi wewe mzee wa chabo. Na mwezi huu mtukufu ustazi.
Nenda zako stazi. Hapa Bongo. Pumbavu zako.
Kweli eh? Haya basi nenda, ila angalia usije ukateleza ukaumia. Unajua nakupenda sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nakupenda pia.
Eh? Haya mama.
Shehe wangu, kutokana na kitendo kile ambacho kimetokea, nimeagizwa na bodi kwamba stahili kuendelea kufundisha chuo.
Kwa nini imekuwa haraka sana kufanya jambo hili?
Unajua shehe, mambo ya dini huwa hahitaji masiara. Na kama Bodi imeangalia kwamba jamii imeshaona kwamba ni tatizo, watu wanaongea. Sasa dini haitaki hivyo, lazima stop.
Ndio, nafahamu kwa swala la dini, lakini pamoja na hivyo ilikuwa ni kunitaarifu kwanza mapema, lakini ghafla hivi.
Sasa shehe, ili si jambo la kuwa na ubishi shehe wangu, kama vitabu jinsi vinavyoeleza na jinsi jamii ilivyokuwa inaangalia swala hili, lazima sisi tuamue, tufike sehemu shehe, hebu tuangalie dini inataka nini, twende katika misingi ya dini shehe wangu. Sasa sio swala la kulazimishana tena, tumefika wakati tunakuweka wazi, lazima ulipokee. Kama kuna mengine basi msikiti utaangalia kwa undani zaidi, watakutaarifu. Lakini kwa sasa hatukuhitaji uendelee kufundisha chuo cha msikiti wetu kwa sababu ya tuhuma tulioisikia. Nadhani nimeeleweka shehe.
Ni kweli siwezi kukataa kwa sababu tayari ndo maamuzi yashatolewa, na nikisema nipinge maana yake tayari nakuwa nimevunja sheria.
Yaani swala ambalo linanishangaza. Unakuta mtoto wa kiume unashindwa kupambana ili ndoa yako iwe sawa, unakaa kufanya.
Kama yapi?
Unamkumbuka yule shekhe aliyeletwa baada ya Shenani alivyofariki dunia? Kuna shehe mmoja aliletwa hapa katikati.
Katika ule msikiti wa pale.
Eh.
Ustaz Malango yupo.
Na atakuwa ndo huyo kwa sababu hakuna mwingine pale. Eh.
Malango amefanya nini tena?
Yaani yule jamaa ana tabia moja inanikera sana. Yule jamaa anashindwa kufundisha watoto madrasa, si kufanya mambo ambayo yanamuhusu. Anakaa chini kupita mtaani kuchungulia watu vioni.
Chungulia watu vioni.
Eh?
Ustaz Malango.
Eh.
Mbona anaheshima sana yule jamaa, anaheshimika sana ustaz yule. Au ndio hizi stories zilizovuma mtaani?
Ndio huo upumbavu unaosikia. Amefikia hatua mpaka anakuja hadi mtaani kwangu anamchungulia mke wangu.
Mke wako?
Eh.
Shemeji yangu au yupi?
Huyo huyo.
Mbona yule ustazi mpole sana lakini?
Kweli ustadhi alikuja chuoni akanichungulia, lakini mimi sikuona kwamba ni habari muhimu mpaka nije nikwambie wewe mume wangu. Usinichukulie vibaya wala usinifikirie vibaya kabisa, sikuona kama ni muhimu kabisa.
Na kama ukuweka kipaumbele kilicho kutoka hapa kwenda kuwatangazia huko mtaani, nimechunguliwa, nimechunguliwa. Mwanamke kabisa umefungwa, unatangaza umechunguliwa.
Hamna. Hapana, sio hivyo. Mimi nilienda tu kuambia marafiki zangu ili tu nimtie aibu yule ustadhi. Unajua anafundisha madrasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nimtie aibu tu huko mtaani, lakini sio hivyo, usinifikirie hivyo.
Kwa hiyo kati yako na ustazi, wewe kati yako wewe mke wa mtu na ustazi aliyezalika ni nani? Wewe si unaonekana una maana.
Hamna.
Sitaki kusikia huo upumbavu. Kama umekuja kuolewa naomba utulie uolewe. Kama ndoa imekushinda, mnaendelea kucheza ujinga ujinga vioni huko, naomba sitaki kusikia huo ujinga.
Sawa mume wangu, basi nimekuelewa, yaishi, nisamehe.
Shenzi type. Mwanamke una akili timamu unachunguliwa bado nilikuwa siri, nilikuwa siri. Ujinga. Shwaini. Kama kuolewa kumekushinda nenda kwenu huko. Kafanye mambo yenu ya kipumbavu pumbavu. Mwanaume napita njiani najitanua huko mtaani, kumbe nasemwa tu. Limechunguliwa limekaa kimya. Ina maana umeona raha. Sura imekuparama.
Mume wangu, yaishi, yaishi.
Kwenda bana, pumbavu. Oh, na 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 na.
Shemeji.
Eh.
Shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji, una habari?
Habari.
Eh.
Habari gani?
Hujasikia kama mkeo alichunguliwa chooni?
Hebu wewe koma. Sitaki kusikia upumbavu. Mimba ya mwenzako. Tena usinizoee pumbavu wewe.
Sawa, nashukuru niambie ila habari.
Mke wangu unamjua? Shenzi. Haina kazi limekaa kaa tu. Jimbea jimbea tuliangalia libonge. Pumbavu wewe. Shwaini.